Zungumze na afisa habari wa klabu ya Ihefu, tayari wamewasili hapa Dar es Salaam na tayari wako sehemu ambapo wanafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wao wa robo fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni kesho mchezo wenyewe pale Azam Complex Chamazi. Atueleze hali ya kikosi, maandalizi, lakini nani na nani watakosekana katika mchezo huo. Kama ambavyo nafahamu, Mbogo Maji Ihefu wamekuwa wasumbufu sana wanapokutana na baadhi ya klabu. Toka wakutane na Simba walipoteza goli 1-0 pale Benjamin Mkapa, lakini walifanikiwa kumfunga Young Africans pamoja na Azam FC nyumbani kwao. Lakini wakigeuza kule Mbeya, wakirudi sasa watakwenda kukutana na Simba Sport kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Peter, habari yako?
Salama, vipi?
Safi, mzima?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Somo inapanda?
Inapanda.
Mbona kinyonge hapo kwenye inapanda?
Hapana. Ndio tuna sisi ambao kwa Kwaresma ndio tunapambania inaisha ishia.
Inaishaishia leo.
Yeah.
Kesho kutwa Jumapili siku.
Yeah, of course. Mungu
Vipi Mbeya wanawasemaje huko? Mmeondoka lakini tayari mko Dar es Salaam sasa hivi.
Mbeya salama tu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetoka Mbeya kuja Mbarali. Tumetoka kule Mbarali kuja hapa Dar es Salaam, tuko shwari. Kwa hiyo kikubwa tuseme tumekuja kucheza mechi dhidi ya Simba, mechi ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ni mechi ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tuna dakika 90 tu za kupambania hiyo kesho.
Hali ya kikosi ikoje mpaka sasa mara baada ya kuwasili Dar es Salaam?
Wachezaji wako sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika salama hapa na wana morali kubwa kuelekea mechi ya kesho, na kikubwa tushazungumza mengi. Tushazungumza sisi kama viongozi, bodi ya kurugenzi ya klabu ya timu ishazungumza, makocha yashazungumza. Nafikiri masuala ya kiufundi yatamalizika kesho uwanjani. Kwa hiyo tumekuja kucheza na Simba, mechi nzuri.
Maandalizi kwa ujumla?
Yako salama, kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu maandalizi yameenda salama. Kwa hiyo ni muda tu uliobakia ni kupigana kuhakikisha kesho sisi kama Mbogo Maji tupate matokeo mbele ya Simba.
Unaposema ni mechi nzuri una maana gani hasa kwa timu zote mbili au kwenu nyie Mbogo Maji?
Kwa timu zote mbili, sisi tutawaheshimu Simba na wao watuheshimu sisi Mbogo Maji au Ihefu au The Farmers. Kwa hiyo ndio mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu sisi tumekuja kupambana na Simba, tunawaheshimu wao na wao watuheshimu sisi, kwa sababu tunajua tuna mechi mbili na wao. Kwa hiyo sisi mechi ya kesho ndio tunaianza Dar es Salaam, mechi nyingine ya pili itaenda kuchezwa kule Mbarali, lakini mechi ya kesho tunaihitaji sisi kama Ihefu.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hivi wametinga hatua robo finali na tunafahamu morali yao ni kubwa zaidi. Hii haiwapi hofu kama Mbogo Maji?
Hatuna hofu na hilo, tuwapongeze huko walikotoka, wamepambana kwa wao kama Simba, lakini wanakuja kucheza na sisi Ihefu, ni michezo tofauti, wanacheza na timu tofauti. Kwa hiyo hata sisi Ihefu tunajua tunacheza na Simba. Kama wao na mabadiliko yao kutokana na mwenendo wao, na hata sisi pia nafikiri walicheza na sisi Ihefu katika raundi ya kwanza ya ligi. Ihefu ile ambayo Simba walicheza nao sio Ihefu hii. Kwa hiyo tuwape tahadhari tu Simba kwamba wasitukalili na wasione kwamba sisi ni timu ya kupita au ile Ihefu waliocheza nao raundi ya kwanza ndio hii. Hapana, sisi tumepambana kuweka timu yetu sawa katika muhimili ambao hata sisi pia saizi tunaufurahia. Kwa hiyo mechi ya kesho ni nzuri kwao na hata kwetu sisi pia, kwa sababu timu zenye ushindani zinakutana. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa sana.
Zenye ushindani zinakutana.
Naamini kwamba kwa sababu wachezaji wanajua mechi kama hizi, afu mechi yenyewe robo finali, sisi tunataka tuende nusu finali. Kwa hiyo mahitaji yetu yapo ni hayo. Hatuchezi kama mechi ya kirafiki, tunacheza mechi ya mashindano.
Mmefanikiwa kutoa baadhi ya timu kwenye michuano hii hatimaye mpaka robo finali hii hapa. Malengo ni nusu finali au mpaka finali?
Tuombe Mwenyezi Mungu atuvushe kwanza hapa tulipokuwa robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu kila unavyoenda ina maana kuna mipango ambayo tunataka kuiweka sawa. Kwa hiyo sisi Ihefu hatukufika hapa robo finali kwa bahati mbaya. Kuna timu tulizifunga ndio tumefika hapa. So kama timu zote tulizozifunga kwamba walikuwa hawana ushindani, ni washindani, ila sisi tulipata bahati ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo niseme ni kitu ambacho tumekifurahia. Kwa hiyo tumeshinda mchezo wa kwanza, tukashinda mchezo wa pili, tukashinda mchezo wa tatu, tumefika hapa.
Ujio wenu kwenye ligi ni kama umekuja kuboost kitu fulani na mmekuja kwa kasi, namna ambavyo mpo nafasi ya 8 kwenye ligi, lakini hii michuano mmeenda kwa kasi mpaka robo finali. Unadhani ni mafanikio makubwa sana, mmepiga hatua kubwa sana mpaka sasa?
Hatua sio kwamba kufika namba 6 kwenye ligi ni hatua pekee.
Bali hatua nzuri zaidi ligi ikishakamilika, ukiona umefika katika sehemu ambayo iko salama na umepata kiasi kikubwa cha fedha katika msimamo, hiyo ndio nasema umepiga hatua, kwa sababu ligi bado haijaisha. Sisi kuwa nafasi ya sita sio kama ndo tumemaliza. Hapana, hatujamaliza. Ligi bado inaendelea. Kama unavyojua kuna mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunauhitaji ushindi ili tujihakikishie nafasi ya kukaa sehemu nzuri zaidi, na ni mechi ambazo tunazihitaji pia, kwa sababu tukitoka mechi na Simba tutatoka kwenda away mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo mechi ya kesho ina mipango yake, kwa sababu ni mechi ya dakika 90 peke yake. Mmetoka 90 bila bila, mnaenda katika penalty. Nje hapo atakayeshinda anaenda hatua inayofuata. Mechi ya Highland Estate ni mechi yenye unaweza kupata sare, unaweza kupata suluhu, unaweza kushinda, unaweza kufungwa. Kwa hiyo mipango lazima itofautiane. Ila kesho dakika 90 sisi tunazihitaji kwa namna yote mbele ya Simba, na hatuna shaka kucheza na Simba hata kidogo.
Hamna shaka.
Hatuna shaka lolote.
Kwa nini kunakuwa kuna kujiamini kukubwa sana kwa Mbogo Maji? Nasema hamna shaka kucheza nao.
Kwa nini tuwe na shaka kucheza na Simba? Kwani wao wamefika pale wamecheza, na sisi tumefika hapo tumecheza. Kwa hiyo kila mtu kafika robo finali, sio kwa bahati mbaya. Tuliowafunga watu tumefika hapa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kucheza na Simba. Nisirudie hivyo tu, hatuna shaka yote.
Hamna shaka kucheza na Simba.
Hata kidogo.
Kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho, pengine ambao mwalimu alikuwa akiwaangalia kama wanaingia kwenye first 11 ya mwalimu.
Hapana, uzuri mechi zinafuatana, kwa hiyo mwalimu ana consistency ya kikosi, yeye anaweza kufanya selection katika hii michezo miwili, kwa sababu naamini game plan labda itakayotabirika kiufundi mwalimu wao ndo anajua kwa uchache sana, kwa sababu FA ni mchezo wa dakika 90, ukiisha umeisha. Highland Estate mchezo utakuwa wa matokeo zaidi ya matatu, ila hapa ni ushindi tu unahitajika. Kwa hiyo wachezaji hakuna, ni mwalimu tu selection yake, na unajua muda utakuwa mdogo, lazima tusafiri kurudi Mbeya kwenda kutumika tena na mechi ya Mbarali. Wana Mbarali wanatusubiri kuona tunarudi nyumbani salama, tukapigania dakika zingine 90 Mbarali, kwa sababu tayari tulishajiwekea matumaini ya kuwafurahisha tukiwa nyumbani. Timu nyingi zimekuja na mpaka saizi tumejiwekea rekodi ya kipekee kwa timu za Dar es Salaam, hakuna iliyopata matokeo ya Highland Estate. Imebakia moja Simba, ndio timu ambayo inasubiriwa na wana Mbarali kuona Mbogo Maji tunapambana vipi kuifunga.
Bakia Simba.
Kwa hiyo nguvu bado tunayo, tuna energy ya kutosha.
Yakuba Sonye amekuwa mchezaji ambaye mmemchukua kwenye dirisha dogo la usajili, lakini ameadapti, amefanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Alicheza mechi mbili akafunga zote mfululizo. Kiwango chake kama kiongozi kwenye klabu unakizungumzaje, na pengine yeye anasemaje kuhusiana na mwendelezo wake kwenye kikosi cha Ihefu?
Yakuba, sisi kama Mbogo Maji tuseme tumekuta dhahabu kwenye matope. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa Yakuba, kwa sababu kwanza ni mtu muungwana, hana shida, amekuja amezoea mazingira haraka sana na amefika katika timu yetu. Alikuwa hajawahi kufika Highland Estate, hajawahi kufika Mbarali, akasema kuna timu kama hii, na uzuri wake alikuwa anaifuatilia Ihefu kujua ni timu gani, kwa alivyofika kule ameadapt vizuri na tunampongeza. Umefika timu kama Ihefu, unafunga bao, unakuwa mchezaji bora wa mwezi, lazima mtu afarijike, na hadi anapata mafanikio hayo kwa muda mfupi ndani ya Ihefu, ina maana yeye mwenyewe ana ushirikiano na wenzie. Kwa hiyo ushirikiano wake na wenzie umemsaidia kupata kile ambacho anakipata yeye, lakini na timu pia imenufaika na yeye kuisaidia kufikia kupata matokeo katika michezo kama hiyo. Kwa hiyo kubwa zaidi, hakuna mchezaji, mimi nasema narudia tena, kama muungwana kama Yakuba, kwa sababu hana matatizo. Hana matatizo, anafanya kazi, kafika Ihefu, ameonyesha performance nzuri sana, na tuna imani kwamba katika michezo ambayo iko mbeleni atazidi kufanya vizuri. Tunamwombea heri inshallah. Na kesho pia anawajua Simba, ameshakaa Dar es Salaam, anazijua ushindani wa mechi kama hizi. Sisi tunaombea heri tu Yakuba na wachezaji wengine wote wa Ihefu, waipiganie klabu ya Ihefu iweze kuwa katika mstari ambao watu wengi wanatamani kuona katika iwe timu moja yenye ushindani mkubwa katika nchi.
Nikushukuru sana, kutane kesho bana. Lolote linaweza kutokea huko Azam.
Lolote litatokea, lakini all in all mpira dakika 90, kuna dakika 90 za hapa za FA, kuna dakika 90 zingine ziko Highland Estate zinasubiriwa.
Hizo za Highland sasa hizo, maana umesema timu zote za Dar es Salaam mmezifunga kasoro Simba tu.
Ya, ni nzuri, tunazisubiria pia ni nzuri kwa sababu Highland Estate alikuja Shua Boy, alikuja Ucho, alikuja Akaminko, alikuja Kipre Junior, wote walionekana wanazurura tu. Wote walionekana wanazurura tu.
Bana kusikia wenyewe Peter.
Kwani ninachozungumza ni cha uongo?
Alikuja Akaminko.
Akaja Akaminko, kaja Kipre Junior, kaja Shua Boy, kaja Ucho, kaja Faisal hakuja.
Pesa anakuja.
Hakuja. Kaja Shua Boy, kaja Ucho, kaja Mayele, kaja Kipre Junior, kaja Prince Dube, kaja Kipre Junior.
Au kina Akaminko walipandisha bukta mpaka viunoni lakini hawakumbulia kitu.
Peter, nikushukuru, muda wa kufuturu umefika bana. Kila la heri. Chama nakuja hapo unajua.
Eh?
Chama atakuja.
Kuna bambucha kule Highland Estate za vitumbua unazijua? Eh?
Mwamba wa Lusaka atakuja pale.
Ile inaitwa Highland Estate. Sawa. Muulize mtoto ambaye kafika Highland Estate Ubaruku Mbarali Mbeya kukoje? Unaweza ukaja na confidence ukarudi na shati begani afu leo upitie wapi? Kwa sababu uzuru kule kuna mashamba. Kwa hiyo unaweza njolo kujia sio hiyo ukarudia njia nyingine. Kuna watu waliacha matambala pale uwanjani na midoli yao.
Kweli.
Tukasafishia sisi tukatupa nje ya uwanja.
Sia keki mlizikuta pale.
Vyote hivyo. Kwa hiyo wanaokuja waje kwa tahadhari.
Waje kwa tahadhari.
Kwa sababu kuna wenzao walizurura, wanaonekana wanazurura. Sio kucheza wana.
Wanazurura.
Kwa hiyo wanaweza kukuta kama kichokuta wenzao kwa sababu mechi ya Highland Estate malengo yetu kwa sababu ni kufanya vizuri tukiwa nyumbani, kwa sababu raundi ya kwanza tuliona kabisa kuna kitu tumekosea tukakirekebisha. Tuliokopesha point raundi ya kwanza watazirudisha Highland Estate.
Mliokopesha pointi?
Tuliokopesha point raundi ya kwanza watazirudisha Highland Estate.
Sawa, tusubiri. Tutakuwepo huko Ayoma, tutazungumza yeye sana sana sana.
Mwambieni na Ahmed Ally aje Highland Estate kwa sababu kamwe hajaja Highland Estate.
Ah, kama hajaja.
Hashim Ibwe hajaja Highland Estate.
Hajaja.
Ahmed Ally haja Highland Estate, namkaribisha. Wasipakimbie.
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 Zinafika salama.
Haya. Salimieni.
Shukrani sana.